Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, pamoja na ukarimu wake, sasa Afrika yalemewa na mzigo wa wakimbizi kwa mujibu wa UN. Mradi wa FAO wa kusambaza mbegu bora Kenya wamewezesha kijana kujitegemea. Na mashinani leo tunaelekea jijini Nairobi, tutasikia kutoka kwake manusura wa ukatili wa kijinsia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Mei 21 mwaka 2019. Karibu. Afrika imepongezwa kwa ukarimu wake hasa wa kupokea mamilioni ya watu wanaosaka usalama wakikimbia vita na utesaji. Hata hivyo, idadi ya watu wanaotawanywa na kulazimika kukimbia makwao hadi kufikia mwisho wa mwaka 2017 ilikuwa milioni 24.2 na kulibebesha mzigo mkubwa wa kiuchumi bara hilo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya mshauri maalum kwa ajili ya Afrika UNOSA, nchi kama Uganda, Kenya, Tanzania na Ethiopia zimekuwa zikifungua milango yake kwa kiasi kikubwa kupokea wakimbizi, lakini ongezeko la jumla la wakimbizi milioni 4.6 lililoshuhudiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja tu wa 2017 limelifanya bara hilo kubeba mzigo mkubwa, na sio tu mzigo wa kiuchumi, bali pia wa mazingira na mfumo wa maisha, hasa kwa jamii zinazohifadhi wakimbizi hao. Katika ufunguzi wa mkutano maalum wa majadiliano ya Afrika kwa mwaka 2019 ulioanza leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini NewYork, Marekani, ukibeba kauli mbiu kuelekea suluhu ya kudumu kwa watu waliolazimika kutawanywa barani Afrika, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema
The best way to protect refugees and displaced prevent them from having to leave their homes.
Njia bora ya kuwalinda wakimbizi na wakimbizi wa ndani ni kuzuia wao kutokimbia makwao, na hii inamaanisha kwamba kushughulikia vyanzo ambavyo ni umaskini, vita, ubaguzi na ubaguzi wa aina zote.
Means tackling root causes, discrimination and financing is critical, discrimination and exclusion of all kinds.
Ufadhili wa fedha ni muhimu sana. Nchi zote hususan zilizoendelea ni lazima zitimize ahadi zilizozitoa kwenye mpango wa hatua wa Addis Ababa.
Financing is critical. And all countries, particularly developed countries, fulfill their commitments made in the Addis Ababa Action Agenda.
mkutano huu pia unalenga kuchagiza msaada kutoka kwa viongozi wa Afrika katika kuhakikisha uridhiaji na upitishaji wa mikakati maalum ya muhimu ya Afrika na pia ile ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Kampala. Mshauri maalum wa Umoja wa Mataifa Bianca Gawanas akizungumza katika mjadala huo amesisitiza kwamba hali ya watu kulazimika kukimbia makwao Afrika inaleta tishio kubwa kwa maendeleo endelevu yani SDGs na pia kufikia ajenda ya Muungano wa Afrika ya mwaka 2063.
Shirika la mpango wa chakula duniani WFP linataka mambo matatu ya dharura kufanyika nchini Yemen, ikiwemo uhuru wa kuhudumu, kuwafikia wale walio na njaa na kufanyika usajili wa kielektroniki. Taarifa zaidi anayo Patrick Newman.
Katika taarifa yake iliyotolewa leo, WFP imesema imebaini kwamba chakula cha msaada nchini Yemen mwezi Disemba mwaka 2018 kilipelekwa kwingine, hasa katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa kundi la Houthi. Kufuatia hali hiyo, WFP imeuandikia uongozi wa Houthi nchini Yemen na kuelezea hatua zinazohitajika kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa utoaji wa chakula unafikia viwango vya kimataifa nchini humo na unawafikia walengwa. WFP imeomba ruhusa kutoka kwa mamlaka ikitaka kuchagua wale wanaonufaika na misaada na kuanza mfumo wa usajili ambao utaiwezesha WFP kutambua sehemu zinazokumbwa na njaa na kuzifikia. Kati ya mwisho mwa Disemba mwaka 2018 na Machi 2019, WFP imekaribisha hatua zilizopigwa katika swala hilo, lakini tangu mwezi Machi mwaka huu ushirikiano unaonekana kukwama. Mapema mwezi Mei mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa WFP aliwaandikia tena Houthi akielezea wasiwasi kwa kutokuwepo na hatua zilizochukuliwa, akisema kuwa ikiwa hatua mwafaka hazitakuwepo, WFP itatathmini kusitisha operesheni zake katika sehemu zilizo chini ya udhibiti wa Houthi nchini Yemen.
Punde ni mashinani, na leo tunaelekea jijini Nairobi, Kenya, ambako manusura wa ukatili wa kijinsia anachagiza wanawake wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, Baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Mpango wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO nchini Kenya wa kuwapatia mbegu za kisasa wakulima walioathiriwa na mafuriko kwenye kaunti ya Mto Tana mwaka jana umeleta mafanikio makubwa sio tu kwa lishe bali pia kipato. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Naitwa Hiribae Dhulu, ni mkulima.
Ni Hiribae Dulo, mkulima kijana mwenye familia, mke na watoto watatu, na amekuwa mkulima huko eneo la Isdoe, kaunti ya Mto Tana nchini Kenya tangu mwaka 2016, ambapo mwaka jana zahma ya mafuriko ya kuanzia mwezi Machi hadi Mei ilisomba mazao yaliyokuwa tayari kuvunwa. FAO kufuatia ombi la serikali ya Kenya ikawapatia mbegu bora ili maji yaliyotwama yakiondoka waweze kupanda na kujipatia kipato. Mbegu hizo ni pamoja na zile za mahindi zinazokomaa baada ya miezi miwili.
Tulipopewa mbegu hizi, tukapewa mbegu za mahindi kilo 4, mbegu za pojo kilo 4, tukapewa mkunde pia kilo 4, na tukapewa gramu 100 za sukuma wiki. Imenisaidia sukuma wiki, imenisaidia mahindi. Na kwanza tunapoongelea kuhusu mahindi ni kwamba mahindi yako na afya nzuri, hata yanazaa mahindi mawili mawili, matatu ama hata manne, ikikuwa faida kwetu sisi kama wakulima.
Hiribae anasema tangu aanze shughuli za kilimo mwaka 2016 ameweza kujitegemea na kujilipia mafunzo ya diploma, lakini sasa kwa mapato aliyopata baada ya mauzo ya mavuno ya mbegu bora za FAO anapanga kujilipia masomo ya shahada ya uzamili. Hivyo ametoa wito kwa washikadau.
Labda pene ningeomba washikadau kama vile serikali zetu za kaunti na ile serikali kuu wafungue polytechnics kwa wingi na wapatie walimu na vifaa ambavyo vinahusiana na mafundisho ya kilimo kusaidia idadi kubwa ya vijana wetu ambao wako majumbani na hawana shughuli ya kufanya.
Na sasa ni mashinani ambapo mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Come Together Widows and Orphans Organization na pia manusura wa ukatili wa kijinsia Diana Kamande anawachagiza wanawake kuchukua tahadhari pindi wanapojikuta katika mazingira magumu katika mahusiano ili kuokoa uhai wao.
Kama tayari umeona signs, zile ishara, tafadhali usingoje, maana gari ina spare part, lakini mwili hauna spare part. Mimi niliumizwa, ndio mtu anaona mimi ni mzima, lakini siwezi inua kitu kizito. Kwa hivyo usisubiri kuumia pale. Hata kama unasema ya kwamba hautaki kuseparate ama kudivorce, ondoka tu kwa muda, maana wakati ambapo nyinyi wote mmekosana ama kuna shida, wakati huo nyote hamfikiri. Huyu yuko juu, huyu ako juu. Lakini wakati mmeondokeana, mnapatia sasa mafikira yenyu time ya kurudi chini. Kwa hivyo si ati tunawaambia waondokeane. Unajua kina mama hawataki kuondokana. Hata watoto wana maisha yao. Utaumia pale, utauliwa, nani atawalea? Lakini ukiondoka kisha msuluhishe kando. Unajua waume sio wabaya. Hata kama labda anakugombanisha, anasema, wakati umemuondokea, mimi nimeona wale wanajirudia. Anakaa chini anasema, na mimi ndio nilimkosea mke wangu.
Shukran sana Diana Kamande kwa ushauri huo. Na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka NewYork.
un.org/sw.